Kijana mwerevu, ninajishughulisha na masuala ya mabadiliko ya tabia kwa vijana. Napenda nishukuru wazazi wangu kwanza, shikamoni wote. Yeah, asanteni kwa kutupa mwaliko huu. Mimi nataka nizungumze kidogo kuhusu jukwaa langu. Leo tumeambiwa leo ni siku ya wanawake, ni siku ya jukwaa la wanawake kwenye kata ya Mgeni Nani. Jukwaa langu mtaa wa Mgeni Nani, jukwaa langu heshima yangu. Jukwaa ni nini? Jukwaa, tumeona hii ngazi, hii ngazi ni jukwaa. Naomba mzunguke kidogo na huku waone. Ile ngazi ni jukwaa. Katika kupanda jukwaa kuna mambo mengi, kuna mambo mengi ili ufike juu. Tunaliita tu jukwaa, lakini hatujui tunafanyaje ili tufike pale juu kwenye kilele cha jukwaa. Kwanza chini kabisa kwenye jukwaa kuna kujitambua. Tumeona hata kwenye lile bango lenu, kujitambua na kuwekeza. Usipojitambua hauwezi ukafika juu ya kilele. Kujitambua vipi? Kujua wewe ni nani na uko wapi. Kwa nini umeumbwa mama? Kwa nini upo kwenye familia hiyo? Kwa nini umeolewa na mwanaume huyo? Kwa nini sasa hivi upo kwenye zile labda fikra ambazo ulipenda kuwepo? Unafanyaje? Uko wapi kwenye safari yako ya maisha? Umekubali kuwa mama wa nyumbani? Umekubali kulala na kuamka, kuhesabiwa maandazi, kusubiri kodi ya meza baba aache mezani? Unakubali kuishi hivyo? Unakubali kunyanyasika? Kujitambua maana yake ni kujua wewe ni nani, uko wapi na unahitaji nini. Tamanio lako kuu la moyo wako ni nini? Unapohitaji, natamani kuwa kama mama fulani anaendesha na gari, amepanda jukwaa, ameyajua yale, ametengeneza jukwaa lake. Sisi si kutamani kuwa kama manani tu, natakiwa ujitambue wewe kwa mazingira yako. Kwenye ngazi ya pili kuna kujipenda. Ukishajitambua unatakiwa ujipende. Wamama unajua unasema umaridadi unaficha umaskini, eh? Kuna namna tu unavyovaa unaweza kazania huyu mtoto wa kishua, huyu mama huyu ni mama fulani tajiri tajiri, lakini kumbe katoka kwake kala tu andazi moja na ajui jioni anakula nini. Lakini kwa sababu tu ya vile alivyokuwa umaridadi anaonekana kwamba huyu mama yuko vizuri. Na hamna mtu yote ambaye anatamani kwenda kwenye biashara ya mtu ambaye mchafu, eh? Mama amekaa pale, mtoto ana kamasi haeleweki. Hamna mtu ambaye anaenda kwa kula chakula chake. Lakini mama ukiwa nadhifu, umekaa kwenye mama ntilie yako na apron, unajisikia vizuri. Hata wanaume wanavutika kuja tu kwanza kwa muonekano wako kula chakula chako. Swala kwenye ngazi ya tatu kuna kujiamini. Ukishajipenda inabidi ujiamini. Wengi tunajipenda lakini hatujiamini. Nimeona hata kwenye kucheza hapa tunaambiwa cheza, simama, ongea. Mtu anateteleka. Unateteleka nini? Unajua hata kama wewe unafanya vitu vyako vibaya vibaya, lakini ukijiamini unamshawishi na mwingine akuamini. Nyinyi wenyewe hapa mnaweza msinielewe ninachokisema, lakini kwa sababu nimesimama nageuka huku nageuka huku, mnavutiwa tu. Binti anaongea. Unataka nini? Kujiamini. Wewe unatakiwa kwanza ufanyeje? Ujiamini. Kujiamini ndio kuna kuweka safari yako ya mafanikio. Ukiona yule mama fulani tambi zake zinatoka, mimi mbona vitu vyangu havitoki? Au nifanye kama yule huko, nikute kujiamini. Angalia we andazi lako, ongeza iriki, ongeza manjojo mengine ili uzidi kwenda mbele. Kwenye ngazi ya tatu kuna kujikubali. Ukishajiamini ni kujikubali. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukwambia wewe uko vizuri kama hujajikubali kwanza. Unatakiwa wewe mwenyewe ujikubali, ujijue wewe ni nani, unajikubali kwa vitu, biashara unazozifanya kwenye familia yako, haijalishi fulani amekuzidi nini. Tena mimi nasema ukiwa na kazi ya kujishughulisha, hata kama baba zetu nyumbani wakirudi saa 8 na usiku, nadhani una muda nao? Una muda. Hivi umeamka asubuhi shughuli nyingi, jioni unawaza maandazi yako ukande saa 9, utakuwa na stress za kushindana na mtu upate magonjwa ya moyo. Ukiwa unaingiza hela, okay, ukiwa unaingiza hela, baba akisema hivi, naacha leo hela yangu ya kula hapa labda ya wali maharage, unaambia asante baba, mimi nitaongeza hela ya matunda. Baba anafurahi. Kesho hata kama akienda kwa mwanamke mwingine, lakini nikienda kule nje naambiwa nilete hela hivi, leta hivi, lakini kurudi kwa mke wangu tunakaa chini tunapanga maisha. Lakini ukiwa kila siku hela maandazi, bado hela ya nini, hela ya nini? Saa nyingine wa baba nao wanataka kusaidiwa. Kwenye juu pale kuna kupambana. Haya yote ukishajikubali, kujipenda na nini, unatakiwa kufanyaje? Kupambana. Wengi tumeamua jukwaa la wanawake tunakimbilia, jukwaa la nini tunakimbilia, lakini sasa mabadiliko yanaanza ndani yako. Usipokuwa unaanza mabadiliko ndani yako, kila siku utakuja tu kushiriki majukwaa na kupigia makofi, Mama Mary, hey! Mama sijui nani, ndio mama sijui nani, kwa sababu ya nini? Upambani.
Kwa sababu upambane. Kwa hiyo unachotakiwa kwanza upambane. Pambana wewe mwenyewe kama mwanamke. Tena kuna kauli inasema eti wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Mimi hata sikubali hiyo kauli. Nani akuwezeshe? Jiwezeshe wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe jiwezeshe. Kwa kama kuwezesha unasubiri mume wako akupe mtaji. Unajua biashara zinaanza wapi? Biashara zinaanza kwenye mazingira yako nyumbani, hazihitaji mtaji. Tumeona mama anacheza ngoma, kuna kufagia, kuna kupika. Kuna mama wengine wenzetu wanaenda ofisini, nyumbani hawana walezi. Mama unaenda ofisini, mimi naweza kukufulia nguo zako. Basi mama, mimi kwa sababu naweza kufua, nitakufulia nguo zako, utanipa 2000. Hujafanya biashara. Ujasiriamali sio kuuza tambi tu na vikababu. Kuna watu wengine sasa hivi kulea watoto kwao ni shida. Basi mwanamke mwenzako anaenda ofisini, mwambie mama nani, kwa sababu wewe unaenda ofisini, asante. Kwa sababu wewe unaenda ofisini na hakuna mtu wa kucheza na mwanao, basi utanipa 5000 tu kwa muda wa siku nzima, nitakuwa nakulelea mwanao. Hujapambana. Wewe utabaki unahangaika na kalimati kama za mama nanilia. Biashara ni kupambana na ubunifu na kuangalia mazingira yako. Una nini kwenye mazingira yako? Wewe una nini? Uwezo ghafla tu ukawa kama Bakhresa. Huwezi tu, unatakiwa uanze kidogo kidogo. Ndio maana ya nini? Ya ngazi. Ngazi ni kidogo kidogo, mwisho utafika kule. Isiwe kila siku unasema mama nani, mama Samia, mama nani. Mama Samia si mwanamke? Si amezaliwa? Kwa nini mama Samia mwingine asitoke, asiwe binti yako? Kwa nini asiwe binti yako? Kwa naomba akina mama, jukwaa langu heshima yangu. Jukwaa lako ndio litakalokupa nini? Heshima. Ile meza ambayo umekaa kwa mama zangu, wengi tunaitamani. Wengi tutakuwa tunatamani na mimi ningekaa kwenye ile meza, lakini hujakaa hapo tu kimaajabu. Ulitengeneza nini? Ngazi za kufikia hapo, si kukurupuka. Nimeambiwa nimepewa dakika 5, sijui nimetumia nyingi. Asante, naomba niwashukuru sana. Sisi tunaitwa Kijana Mwerevu Organization. Tunapatikana hapa hapa Kijichi. Kwenye event kama hizi tunaandaa program kama hizi za kuja kuzungumza na kwenye event tofauti tofauti. Nawapenda sana mama zangu, jukwaa langu heshima yangu. Kwa kumalizia, asante sana. Kwa kumalizia, naomba na mimi nijipendelee kidogo. Mimi ni founder, mwanzilishi wa hii taasisi. Lakini kwenye hii taasisi kuna watoto wa kiume, lakini wanaongozwa na nani? Wanaongozwa na nani? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Sikia, tafakari, tofauti ni wewe. Tunawapenda sana.
Basi tuchezeni kidogo jamani, mnaondoka tu hivi hivi, hamtupi hata radha. Tupeni radha kidogo basi. Tupeni radha. Naona kuna kijana mahiri hapa, mtoto onyeshe akiambatana na timu yake nzima. Naomba radha kidogo, naomba radha.
Twende chumbani tena gizani, penzi la maina. Hey, my baby, I am feeling your
Naomba radha mwanamke, naomba radha.
only you that I want to.
Twende bonge, naomba radha.
Simenti na udongo, mwendo wako wa matege, uko nyuma ngongongo.
Asante. Asante studio. Asante studio. Maneno kuntunye. Basi hawa ndio watoto wetu ambao tumewazaa wenyewe, tumewalea wenyewe, wamepata ufahamu na upeo, na leo wanatupa maneno mazuri kabisa. Lakini maneno wameongea ni ya ukweli kabisa.